Anasema mama yake alipata shida, alikuwa anasumbuliwa na mapepo, hali hiyo ilimsumbua sana, alikuwa akipitia changamoto, alikuwa halali usiku, na anasema muda wote alikuwa anatetemeka. Lakini anasema baada ya hapo akachukua nguo ya mama yake akaileta mahali hapa. Baada ya kuja nayo hapa, baba aliombea, akarudi nayo akampelekea mama yake. Baada ya mama yake kuivaa ile nguo, mpaka sasa anaendelea vizuri, amepona kabisa, hiyo hali haimsumbui. Karibu kaka, tuambie unaitwa nani, umetoka wapi? Pia tuambie mama yako alikuwa akipitia changamoto gani na sasa imekuwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mamangu alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Alikuwa akifika usiku halali anatetemeka mpaka asubuhi. Baada ya kwenda mimi nikachukua nguo yake nikaja naye kaombewa na baba. Baada ya kuombewa tu siku ile tu, mimi nilipeleka siku ya Jumatatu, maana siku ile ile ya Jumapili yake yani alilala. Yaani wakanipigia simu leo amelala kabisa yani. Nikampigia muda wa saa 2 asubuhi wakasema amelala, yani mpaka sasa hivi bado amelala. Maana alikuwa halali. Baada ya hapo Jumatatu nikampelekea nguo ile na maji. Alipoyatumia maji na nguo ile kajifunika mpaka sasa hivi ni mzima kabisa.
Mama alikuwa na shida gani?
Aliibuka tu mapepo.
Ukaleta nguo kanisani.
Nikaileta nguo kwanza baada ya kuja na ile nguo, mimi nilikuja ni mzima kabisa. Baada ya kuja hapa nikakaa kwenye kiti. Baada ya kukaa kwenye kiti kama dakika 5, nikaanza kujisikia kichefuchefu. Baada ya kujisikia kichefuchefu nikawa natapika moja kwa moja huko nje huko. Nikaa nimekuja mida ya saa 3:30 nikamkuta anaendelea vizuri kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi mama anaendeleaje? Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda wa kaka pale. Unaambia nini watu neno moja la kuachia imani?
Ukifika hapa tu mahali hapa kuna uponyaji.
Na uponyaji.
Ukiwa na imani tu utapona.
Kuwa na imani tu utapona.
Ndio.
Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda.
Daudi Chuga, her mother had a demonic power, but he decided to took her clothes as man of God prayed through it, and then after God has delivered her, she is free.